Shuka baada ya wewe kumwambia jamani, hebu mnitue kwanza, mnipishe. Mimi sinaga ugomvi na mtu, sinaga sababu za kumchukia mtu for nothing. Mimi nilikuja hapa nikaja nikasema Niffer amekosea kusema kila kitu kina kitimoto. Mdomo wake na maneno yake awe yanaongea awe na mipaka. Hii ni nchi ya watu. Sijui mnanielewa, kwa sababu wengine tunaishi huku. Kwa hiyo yeye alisema kila kitu, vitumbua vina kitimoto, maandazi yana kitimoto, michele na kitimoto. Unataka ile jamii ya watu wengine kuchukulieje? Kwa maana taifa tena lianze kuamka, wengine dini ziko tofauti tofauti, kuna Wakristo, kuna Waislamu, eh? Waanze tena watu kusema kumbe tunalishoga kitimoto hadi kwenye maandazi, kwenye nini, kwenye nini. Mimi nilikuja nikasema Niffer kutakiwa kusema vile kwamba kila sehemu ina kitimoto, kwa sababu wengine ndo wanatumia hivyo vya kuwa na nini, hawatumii hivyo. Sijui mnanielewa. Kwa sikumsema kwa ubaya. Sasa imesaidia kusaidia. Matokeo yake nini imesaidia? Si huyo hapo kaposti kwamba oh, sio kwamba kila kitu kina kitimoto. Oh, kwa hiyo yeye anavyoishi huko hali mpaka anasema kila kitu kina kitimoto. Ndo hapo sasa, kwa sababu anakula. Na kuna watu wengine kama sisi hatutumii kitimoto, lakini tunakula ambavyo havina kitimoto. Sasa unapoongea, kabla hujaongea unatakiwa uangalie na kauli zako na maneno yako unayoongea. Kabla hujaongea maneno yako tafakari, lakini sio tu unakurupuka for nothing kama chafya, kila kitu kina kitimoto, ubwabwa, vitumbua, maandazi, vibibi. Wapi? Wapi uliona wewe? Na mimi sikuja kuja kumsema kwa ubaya. Mimi nilikuja nikaja kusema bidada unakosea. Wewe uliona wapi? Hii ni nchi ya watu, kuna jamii tofauti, kuna Wakristo, kuna Waislamu, wengine hawali kitimoto. Upo. Na ndio maana nikaja nikasema umekosea, mdomo wako unapoongea kabla ya maneno kuyatoa uwe na mipaka. So tu unakurupuka, vitumbua vina kitimoto mama, vibibi vina kitimoto mama. Haya, unataka uamshe taifa la watu eka eka. Tuone watu waanze kusema Waislamu kumbe mnatulisha kitimoto hadi kwenye keki, hadi kwenye maandazi, mpaka kwenye mchele. Wengine tunaishi huku, mbona hatuoni hivyo vitimoto? Na tunakula kila siku vyakula. Ukienda supermarket unasoma vitu kabla hujanunua na unakula. Na unaelewa hamna kitimoto. Niliwaambia nyama kubwa inayotumika ni kondoo. Yeye kwenda kusema huku kila kitu ni kitimoto, hakuna nyama inayotumika zaidi ya kitimoto. Hapo ndo alipozingua, alipotoa boko kusema kwamba kila kitu kina kitimoto, kila kitu. We dada we, we dada we, mdomo huo. Unajuaga kujimaliza. Lakini imesaidia, all in all imesaidia. End of the day mwenyewe amekiri kwamba hakuna sijui kila sehemu kitimoto, aliongea tu kwa nini, kwa makosa.